Ujumbe huu unaupeleka moja kwa moja kwanza kwa ndugu yangu Humphrey Polepole, moja kwa moja napeleka kwake. Alishazoea kuwaosha wenzake, kuwasema wenzake na uongozi wake mbovu ambao ulipitwa na watu wengi walimvumilia, na sisi leo tuko kwa ajili ya kuyazungumza madudu, utapeli uliofanyika, alimdhulumu mpaka kingunge fulani. Sitaki kumtaja jina kwanza. Ushanifahamu eh? Mimi nimesikitishwa sana baada ya kuona ule waraka wake ama barua yake ya kuachia kazi. Nikaona ndugu yetu Polepole ni dhaifu aliyepitiliza. Kwa maana gani? Na hakukidhi vigezo vya kuwa mwanaharakati. Ushanifahamu? Hakukidhi vigezo vya kuwa kiongozi. Napozungumza hivi nina sababu za msingi ya kuzungumza maneno haya. Tukiangalia katika utawala wake yeye binafsi, hayo maneno ambayo yeye anayozungumza kwamba watu wanapotea, watu wanapotea. Katika utawala ambao yeye alikuwa mwenezi, tuliona kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza. Tuliona watu wakipiga kelele juu ya watu kupotea. Tuliona watu wakilalamika kutupwa kwenye viroba. Ni utawala wake yeye akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Je, kuna watu walizungumza, walisimama wakaanza kumsema yeye anahusika na mambo haya? Je, kuna watu ambao katika chama walijitokeza wakayazungumza ambayo yeye binafsi anatuhumu? Ushanifahamu? Kwa hiyo tuzungumze tu kitu kimoja kwamba Polepole alichokizungumza ni kitu ambacho yeye binafsi hakijui. Polepole amekurupuka. Ushanifahamu? Napozungumza Polepole kakurupuka kwamba kabla hajatoa statement yake hakufikiria yeye katoka wapi. Kwanza yule si mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, yule ni kibaka ambaye aliokotwa tu mtaani. Mzee wetu alimuonea tu huruma Dr. John Pombe Magufuli, akaona kijana tunaweza tukafanya naye kazi. Ushanifahamu? Akamleta ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sio, mnanielewa vizuri? Ushanifahamu? Kwa hiyo anapokuja kujinasibisha yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, sisi tunamjua. Maana ni kati ya watu waliosumbua aliyekuwa anataka serikali tatu. Ushanifahamu? Kipindi cha Bunge la Katiba, si ndio hivyo? Alisumbua sana akiwa anataka nini? Serikali tatu, akawa anapingana na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Haya, anaposema yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, kutokea wapi? Alitokea wapi? Jibu ni kwamba aliona baada sasa kuonewa huruma na marehemu mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Dr. John Pombe Magufuli, akaona kwamba watu wote ana uwezo kwa control. Tatizo la ndugu yetu Polepole, njaa inamsumbua. Na kinachomchanganya hivi sasa, kwa sababu ubunge wa kuteuliwa unaishia muda si mrefu. Anajua uwazi kwamba nikiendelea hapa nikaonekana mi bado niko hivi, miaka inokuja nitakuja kuachwa, nitapata wapi chakula? Sasa ngoja nianze kuropoka ropoka, nionekane mimi ni shujaa, ili angalau upande wa pili wanione mimi ni mtu. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye taifa hili, baadhi ya watu wamekuwa na uelewa mchache ama uelewa mdogo juu ya masuala ya kisiasa. Nina sababu za msingi kuyazungumza haya, huko mbele nitakuja kufafanua. Ushanifahamu kwamba akishaonekana mtu anapingana na Chama cha Mapinduzi huwa anaonekana ni shujaa, lakini ukimchunguza huyu mtu mwishoni hakuna chochote anachokitafuta, ni zaidi ya ugali wake tu. Ushanifahamu? Ni zaidi ya ugali wake. Polepole alikuwa na kauli yake moja akizungumza, anasema kataa wahuni. Na kuna watu yeye binafsi alikuwa na watuhumu wale watu mpaka sasa hivi hawako ndani ya serikali. Je, wahuni anaowaita hivi sasa yeye ni watu gani? Atuambie. Kwa sababu alikuwa anasema kataa wahuni. Muhuni ni yeye. Ushanifahamu? Hivi wewe umepewa madaraka, umepewa uwezo wa kufanya kazi kuwahudumia Watanzania waliokuwa nje ya Tanzania. Jukumu lako wewe ni kiongozi, ni kuwahudumia wale watu. Kama kweli wewe ulikuwa na kiu ya kufanya kazi ndani ya serikali, kuweza kuwa mtu wa haki, angeifanya haki kule aliko. Kwa nini hakuitenda haki huko alikokuwa? Jibu ni kwamba yeye bado ni mbabaishaji tu, anatafuta ulaji. Angekuwa kweli yeye ni mtenda haki, ameshapata nafasi ndani ya serikali. Alilazimika atende haki. Kilichompelekea kwenda kuandika waraka wa kijinga, waraka usiokuwa na akili kwa mteuzi wake kipindi anateuliwa, aliyemteua alimwandika mitandaoni. Hili ndio la kujiuliza. Watu sasa hivi inaitwa lala salama. Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Nasema ukweli, Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Ninapozungumza sehemu ya kutokea mpaka sasa, kwa sababu anasema kwamba mimi siwezi kuchukua jimbo, hana ushawishi. Kwanza uongozi wake aliongoza kwa ubaya. Katika mtu ambaye amevuna maadui kipindi akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni Polepole.